So ladies and gentlemen, kwa sasa imegeuka kuwa hatia nchini Kenya endapo utaonekana ama utapatikana ukimsupport rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto kwa njia moja ama ingine kivyovyote vile. Yani imegeuka kuwa dhambi kubwa zaidi kwa raia wa nchi ya Kenya endapo mtu yoyote atapatikana akimsifia ama akipigia debe rais ambaye yuko kwenye uongozi kwa wakati huu, kulingana na vile vitendo ambavyo vinaendelea kufanyika kwa sasa. Kuna msichana ambaye anajiita Rachel Wandeto. Rachel Wandeto ni msichana ambaye ama ni mama ambaye anaimba nyimbo za kanisani ama nyimbo za kumshukuru Mwenyezi Mungu, ambapo awali miezi michache kidogo iliyoweza kupita alionekana akiwa amejibandika ama kujichora tattoo kwenye bega lake la mbele hapa, ambapo lilikuwa liko na sura ya Excellence Rais William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya hapo. Alafu alikuwa mahali kwingine ameandika hapa two term, yani akimaanisha kwamba ni rais ambaye anastahili kuhudumu kwa mwaka kwa uongozi wa mara ya pili tena miaka 5 mingine ili aweze kukamilisha miaka 10 yake. Na vile vile bado akawa ameandika emoji kama ya love hivi, yani kopa kopa la mapenzi hapa, akimaanisha kwamba ako na mapenzi mazito sana na William Samoei Ruto. Watu wengi sana walikuja kwenye mtandao wake wa kijamii na kumpa kama warning, kama onyo fulani, na kumwambia kwamba make sure ya kwamba unafuta kile ulichokiandika, ama make sure ya kwamba hakikisha kwamba kile ulichokichora unakiziba ili tusiweze kukiona kwenye mitandao, na hata pale ambapo upo tusiweze kukutana na wewe wakati umechora kitu kama kile, ikizingatiwa sehemu aliyotoka ni moja ya sehemu ambayo kwa sasa ni watu wengi sana ambao wako na chuki na ni chuki ya ndani ya Rais William Samoei Ruto ambao ni sehemu ya Kikuyu land kule, ikizingatiwa kwamba Wakikuyu wako na population kubwa sana, ndio wapigaji kura wengi zaidi, na vile vile pia kuna kiongozi wao ambao ndio alikuwa amekuwa kama mwanachini wa Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kutolewa, na hivyo basi wako na hasira sana na wako na ile ya kwamba they need to revenge, wako na hasira ya kulipiza mapigo kwa yale ambayo yalitokea hapo awali. Hivyo basi habari zilizoweza kutufikia kwa studio hapa ni kwamba mama huyu ama dada huyu ameweza kufariki, na kiini na sababu kilichotokea mpaka yeye kufariki ni pale ambapo alipatikana jana, alikuwa akitembea tu kwa biashara zake za kawaida, ambapo kulionekana kuna jamaa ambao walikuwa wanatembea na pikipiki, nao pia vile vile walipomfikia wakamwagia acid, mwili wake mzima ukamiminiwa acid, ambapo alianza kushambuka ngozi kwa haraka sana na akakazanishwa kwa wepesi kupelekwa zake hospitali, lakini hata baada ya kwamba amekazanishwa hospitali hakutoboa kule ambako madaktari walijilazimisha ama madaktari walibidika sana kufanya huduma ya haraka ili waweze kusaidia maisha ya msichana huyu, lakini kiukweli kabisa walishindwa. Na leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2026 mnamo mida ya saa 5, habari ambazo zimeweza kunifikia hapa kwa KG Chipande saa 5 mchana huu ni kwamba dada huyu Rachel Wandeto ameweza kukata roho, na sisi hapa kwa studio tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba imekuwa hatia kubwa sana kwa raia wa nchi ya Kenya endapo atapatana na mtu yoyote yule kutoka nchi yoyote ile ama yoyote yule kutoka kabila lolote lile ambaye anaonyesha mapenzi kwa William Samoei Ruto. That's what I can say. Na vile vile pia niongezee kwa kusema kwamba ukiona mtu yoyote kwa sasa, kwa muda ambao tuko nao sahihi, ukiona mtu yoyote nchini Kenya anashangilia jina Ruto ama yuko kwenye mkutano na kupiga makofi akishangilia jina Ruto, ama akifanya content zake kumsifia William Samoei Ruto, ama akishika kipaza sauti na kumsifia Rais William Samoei Ruto, ama kumuona yoyote yule ambaye anauza kile chama cha kidemokrasia ambacho ni chama cha William Samoei Ruto cha UDA ambayo ni United Democratic Party, basi ujue kuna njia moja ama ingine ambayo yeye anafaidika. Si kwamba ati anapenda kufanya vile, lakini anafanya kwa sababu ni kazi. Kwa sababu nakumbuka kuna mkutano mmoja ambao nilienda na nikawa najaribu kuchukua kama video, yani nilikuwa nachukua video ili niweze kupata zile footage ambazo zinaendelea, ije nitangaze vizuri ama nije nionyeshe wananchi kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini nakumbuka yule aliyekuwa ameshika kipaza sauti kwa wakati ule alinikataza na kuniambia, "Tafadhali wewe mwanahabari, Haturuhusu mtu yote achukue video hapa kwa sababu huu ni mkutano wa faragha. Na kitu ama kiini ambacho kilimsababishia yeye kusema hivyo, najua mimi ni kwa sababu kwamba yeye hataki jamii imuone ya kwamba ana support kiongozi fulani ama ana support rais ambaye kwenye madaraka, kwa sababu anajua wazi kabisa asilimia kubwa ya wananchi wa Kenya hawampendi. Hivyo basi hataki kujiharibia, na ndio maana anakwamilia pale pa kwamba yuko kibiashara ama yuko kikazi. So unaweza pata mtu kabisa amevaa kofia ambayo ile kofia inaashiria chama fulani ama inaashiria ya kwamba yeye ana support chama fulani, lakini mwisho wa siku si kwamba ati ana support kile chama. No way, la hasha. Yeye anafanya vile kwa minajili tu ya kwamba aonyeshe watu kule nje ya kwamba yeye yuko kazini, lakini si masuala kwamba ati ana support chama. Watu wengi hawapendi. So ukiona mtu yote ana support chama ama ukiona mtu yote ana support William Samoei Ruto kwa sasa, basi ujue kuna faida ambayo anaipata kwa njia moja ama nyingine, na ikizingatiwa kwamba nchi ya Kenya viongozi pamoja na wananchi raia wenyewe pia vile vile ni watu ambao wamechoka, nitasema hivyo. So hata viongozi wenyewe, tuna viongozi wengi wanajitenga na rais, lakini yule kiongozi ambaye unamwona amegandana na rais hivi pamoja, basi ujue pia yeye kuna njia moja ama ingine ambayo anafaidika na si nyingine isipokuwa nini? Nyente, pesa. That's the only thing ambao viongozi wa nchi ya Kenya wanaweza tulizwa. So unaweza kuona kiongozi fulani ambaye labda wakati wa zamani alikuwa akimpinga sana William Samoei Ruto, lakini kwa sababu sasa hivi William Samoei Ruto amemchukua na kumuingiza ndani ya serikali akamwambia keti hapa, basi utamwona anazungumza mambo ambayo rais anayataka. Ni mifano ni mingi sana, mifano ni mingi. Tumeweza kuona baadhi ya kiongozi kama Hassan Ali Joho, kiongozi ambaye alikuwa anapendwa sana, kiongozi pendwa si Kenya wala si Mombasa wala si Tanzania wala si kiongozi alikuwa anapendwa hata nchi zingine nje ya Kenya, lakini alipoweza kuingia ndani ya serikali baada ya kwamba alikuwa akitukana rais akiwa nje ya serikali, lakini akaitwa akaketishwa, akaambiwa tunakupa kiti hichi, wewe utakuwa kiongozi kuanzia leo, na wewe utakuwa mmoja wa mawaziri au utakuwa unapata heshima kubwa sana hapa nchini. Akakubali kuchukua kile kiti, na hivi nikwambie, huyo huyo anaimba William Samoei Ruto. Sio yeye peke yake, hata kuna kiongozi mwingine pia vile vile ambaye anaitwa Mbadi ambaye ametoka sehemu ya Ujaluoni kule, ambaye alikuwa mmoja wa watu wakali sana ambao alikuwa anapinga sera za rais, lakini baada ya kwamba amechukuliwa leo amepaza mdomo, amepaza sauti na kusema kwamba mafuta ile bei ambayo iko kwa sasa ambayo inafanya Wakenya wengi wanaingia mitini na kufanya maandamano ili bei ishuke, yeye amesimama na ikizingatiwa amepewa cheo cha kushughulikia masuala mazima ya fedha ya serikali ama fedha ya nchi ama katiba ya fedha kwa nchi nzima ya Kenya. Yeye leo amepaza sauti na kusema kwamba Wakenya waachane stori ya maandamano kwa sababu bei ya mafuta itaendelea kusalia kuwa vile vile mpaka mwezi uishe, ndo hapo watakapoangalia miezi nyingine, kwa sababu vita vya Iran bado vinaendelea. Lakini swali ambalo Wakenya wanajiuliza, kama vita vya Iran vinaendelea, mbona nchi zingine mafuta yawe rahisi? Na hao kwani hawachukui mafuta huko ambako tunachukua sisi? Ukiangalia wanachukua mafuta kule ambako wanachukua sisi, na vile vile pia wanachukulia mafuta kupitia mlango wa nchi ya Kenya, ama wanachukua mafuta kupitia bandari ambayo iko ndani ya Kenya, lakini ikishafika kwao wanauza kwa bei rahisi kulinganisha na bei ambayo nchi ya Kenya wanachukua. Ndio maana Wakenya wakawa na haja na kusema kwamba wanaomba serikali iweze kutoa baadhi ya ushuru ambao ulikuwa umewekwa, ambao sio lazima, kwa sababu ulikuwa umewekwa kwa minajili ya kusettle vitu fulani kwenye serikali, uweze kukatwa chini ili wananchi waweze kununua mafuta haya ambayo ndio muhimu ya kiundo misingi ya kibiashara na kimaisha kwa sasa, yaweze kupunguzwa ili maisha yaweze kuenda sahihi, na vita hivi vitakapoisha, basi wataketi kwenye meza tena waweze kuzungumza na wananchi ili waweze kuregesha ile ushuru ambao wanaoita VAT zaidi, ili bei iweze kuenda na wakati. So tutazamie kitu gani ambacho kitaendelea kutokea wakati huno wananchi wengi wameingia kwenye maandamano wakimkashifu rais wao na kuonyesha ishara tosha ya kwamba hawampendi na wanataka aweze kuongoza kwenye huno muongo mmoja, akishamaliza aende nyumbani asirudi tena. Mimi wako KG Chipande.